Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe sababu kuu tano au vitu vikuu vitano ambavyo vitachangia kanisa kukua. Vitu vikuu vitano ambavyo vitasababisha kanisa kukua. Inawezekana ni muumini au ni mtumishi na unahitaji kanisa likue, watu waongezeke, watu waanze kupata neema, watu waokolewe wengi. Sasa haya mambo matano, mambo ya msingi ya kuzingatia kama Mkristo. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4, anakuambia hivi kwamba kwa maana hili ni jema na la kukubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote kuokolewa na kupata ujuzi wa kweli. Sasa leo nataka nikupe vidokezo vitano vitakavyokufanya ukue kihuduma. Cha kwanza kabisa ni maombi. Ukisoma kitabu cha Mathayo 21:13 anakuambia, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Nyumba ya sala ni sehemu ambapo watu wanakusanyika kuomba, wanakusanyika kumshukuru Mungu, wanakusanyika kumtukuza Mungu, wanakusanyika kunena matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo maombi huwa yanatengeneza watu kuwa active, hususan katika kumtafuta Mungu. Ndio maana maisha yako ya sala yanaposhuka, kuna possibility kubwa wokovu wako uwe mashakani na adui apate nafasi. Kitu cha pili ni uinjilishaji au uinjilisti. Uinjilishaji ni tiketi kubwa ya kukuza huduma, ni tiketi kubwa ya kuweza kumsaidia mtu aanze kupiga hatua kiroho na kuongezeka kiroho. Ndio maana akawatuma wanafunzi wake akawaambia, mmepewa mamlaka ya kuhubiri neno la Mungu mataifa yote, mkiwafanya wanafunzi wangu na kuwabatiza. Hii ilikuwa na maana gani? Ni injili ambayo ilikuwa inalenga kila mtu ambaye anahitaji kutengeneza, kila mtu ambaye anahitaji kumwabudu Mungu, kila mtu ambaye anahitaji kukua kihuduma, lazima hicho kitu akifanye. Lakini kitu cha tatu ni kujenga timu. Yesu mwenyewe alijenga timu ya wanafunzi 12. Ukisoma kitabu cha Luka 5:4, alipokwisha kusema alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkavue samaki. Kifungu hichi kinaonyesha huduma yetu inavyohitaji kuzidi kuleta matokeo na kuwatoa watu kwenye matatizo, lakini pia kuweza kuwasaidia. Ukisoma Wakolosai 1:18 inasema, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kwa kanisa, aliye mwanzo ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Tunaona Yesu Kristo mwenyewe akiwa ni kichwa, akitengeneza timu ya wanafunzi 12. Lazima tujue, je, kwenye kutengeneza timu ya wanafunzi au timu ya wahudumu wengine kwenye madhabahu ni vitu gani vya kuzingatia? Cha kwanza, lazima uwe tayari kushinda roho ya hofu na ukosaji na kukosa usalama. Hii ina maana gani? Ukiweza kushinda roho ya hofu na wasiwasi na kukosa usalama, ina maana utaweza kuwa ni kiongozi bora utakayeweza kuongoza salama watu. Lakini pia lazima muwe tayari kufanya kazi ya huduma mkiwa mnalenga kufanya kitu fulani, ila sio kwa ajili ya kutengeneza group fulani. Nikiwa na maana gani? Huduma yoyote inakuwa ni kwa lengo la kutimiza kusudi la Mungu, ila sio kutengeneza mawazo na vitu ambavyo baadaye vitaweza kuleta changamoto. Lakini kitu cha nne, lazima uwekeze kwenye kizazi kipya. Wekeza kwenye vijana, Ukifuatilia makanisa mengi sana wanawekeza kwenye watu ambao ni wa makamo, wameshazeeka, ambao hawawezi wakawa wabunifu. Lakini kadri unavyowekeza kwa watu wengine ambao tofauti na vijana, ina maana ni mbaya sana. Kwa sababu gani? Kile kizazi kitaisha na kitokuwa na uongozi bora tena kwa vijana. Lakini pia unapowekeza kwa vijana ni rahisi sana kuwabadilisha kutoka kwenye maisha ya dhambi, unaanza kuwatengenezea maisha ya utakatifu. Kwa hiyo ni kitu cha msingi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Joel sura ya 2 mstari wa 28 anakuambia hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu na binti zenu watatabiri. Kwa hiyo vijana wameandaliwa kufanya kazi ya Mungu na kuwasaidia watu wengi katika safari ya wokovu. Lakini kitu cha tano ni maonesho ya kiungo cha nguvu za Mungu. Ni maonesho ya kiungo cha nguvu za Mungu. Ufanyeje? Hii ni maana gani ninavyosema kiungo cha nguvu ya Mungu? Nguvu ya Mungu ni ule uwezo wa kuonesha ile nguvu in reality. Kwa sababu maandiko yanasemaje kwamba Mungu hayupo katika neno, bali yupo katika vitendo au yupo katika nguvu. Ndio maana ukisoma Zaburi 34:8 anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Kwa hapo lazima uweze kuanza kuonesha nguvu ya Mungu, uanze kuonesha uwepo wa Mungu kwenye maisha ya watu ili aanze kusaidia maisha ya watu. Kwa sababu lengo la kanisa sio kuwa mzigo kwa watu, bali kuwaokoa, kuwasaidia. Ndio maana ukifuatilia Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi wake akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu, nguvu za giza, magonjwa. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Hiyo yote ni kwa sababu ya kutengeneza maisha ya watu ambayo yataweza kuwa yenye furaha. Kusoma Matendo ya Mitume 4:13 mpaka 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wakastaajabu. Nao wakatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu, na walipomwona yule mtu aliyemponya amesimama pamoja nao, hawakuweza kusema neno juu yao. Kwa hiyo unaona nguvu ya Mungu inambadilisha mtu, hata kama alitaka kushambulia ataogopa na hatoweza kufanya chochote. Ni vitu gani vya msingi vya kuangalia pale? Ni vitu gani unahitaji kujulisha mwenyewe kwamba Mungu yupo na anatenda? Hicho ni kitu cha msingi. Lazima pia uwe tayari kusema kwa sauti na kujidhihirisha wazi wazi kwa nguvu za Mungu. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe na matarajio ya miujiza na kuwa tayari kumwamini Mungu kwamba ataponya na atatenda. Lakini hapo hapo lazima uwe tayari kukabiliana na mapepo. Hapo hapo lazima uwe tayari kutanguliza ushuhuda ili watu wapate kujifunza zaidi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo haya mambo matano rafiki yangu yazingatie kama unataka kukua kihuduma. Je, una huduma? Je, una kanisa au ni mwombaji? Unahitaji ukue kihuduma? Zingatia haya na kupa hakika Mungu mwenye nguvu atakusaidia, atakuokoa na atakupa matokeo makubwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Mtu wa Mungu, ningependa nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu vya kiroho, vya kimahusiano, lakini pia vya kiutajiri na mafanikio, ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani hapa duniani. We love you so much. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.